Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya Zanzibar Outreach Program ZOP, Dr. Naufal Kasim Mohamed katika ufungaji wa kambi ya utoaji elimu ya ugonjwa wa saratani iliyofanyika huko viwanja vya Mnazi Mmoja. Amesema umefika wakati sasa jamii kuwa na uelewa wa kina kuhusu ugonjwa wa saratani ya matiti kwa wanaume na wanawake, hivyo upatikanaji wa elimu hiyo itasaidia kupungua kwa ugonjwa huo.
Kensa ya matiti sisi tunasema ni kensa kidogo ina bahati. Kensa ya tezi dume imejificha, sijui kensa ya kizazi cha mama imejificha. Kensa ya matiti ipo, unaiona. Kwa hivyo ujanja ni wewe mwenyewe tu kujua kujichunguza ukakimbilia hospitali.
Wakitoa elimu kwa wananchi waliofika katika viwanja hivyo, mashujaa wa saratani ya matiti wamesema kuwa ugonjwa huo unatibika na kupona kama wanavyoeleza.
Unachukua chuchu yako ile unaibinya. Kwa mfano, je, chuchu yako imetoka maji, imetoka usaha, imetoka kitu chochote kile. Ukiona chuchu yako imetoka maji, usaha au damu, ujue una tatizo.
Nawashajihisha wanawake wenzangu wote kujitokeza kwa wingi katika upimaji wa saratani za matiti.
Nao wananchi waliofika kupata elimu hiyo hawakusita kutoa wito kwa wananchi wengine.
Hicho kina mama wenzangu kuanzia miaka 18 mpaka miaka kuendelea kupima saratani ya matiti. Ukiwahi mapema inatibika.
Inabidi tujitahidi sana kula mlo kama vile mboga mboga, aidha mchicha au matembele na hali kadhalika. Mboga za majani kwa kweli zinatia protini mwilini, kwa hiyo itakuwa itatusaidia sana kwa sisi akina mama.
Utoaji wa elimu hiyo umefanyika kwa muda wa siku 3 juu ya ugonjwa wa saratani, uliambatana na upimaji wa sukari pamoja na presha, ambapo zaidi ya wananchi 735 kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa skuli wamejitokeza, na kati ya hao 16 wameonekana na viashiria vya ugonjwa wa saratani ya matiti. Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.